Huyu kijana Diamond kakosea sana na hajui kiwango gani kakosea, pengine kwa tafsiri tofauti tofauti au anajulishwa. Inawezekana yeye na watu wengine wanaweza wakajifunza wakajua ukubwa wa makosa ya aina hii. Hebu tumsikilize kidogo, alafu baada ya hapo nitakujulisha kama makosa mawili matatu makubwa sana, ni sana yani.
Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu wanalalamika. Wape nchi waongoze wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote wafanya kazi ujue. Hakuna mtu anapewa hela za bure hapa. Mimi si hela za bure, Marioo apewa hela za bure, Jux apewa hela za bure. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Mtafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Dimbo zile za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asiyefanya kazi asiye. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya, utamwekea mtu mwizi. Sisi wote tuna ma Rolls Royce, sisi wote tuna ma Maybach.
La kwanza anasema vijana fanyeni kazi, acheni kulalamika, kila awamu munalalamika. Swali la mapema tu kabisa. Kazi ni yoyote hata iliyo haramu? Kazi ni yoyote hata ya kusifia visivyo vya kusifia? Hivi kweli kila kijana kiinuka anze kusifia yeyote anayemuumiza, anayekuumiza, anayeumiza wengine, tutaita ni kazi? Kwa sababu baadhi ya kazi ambazo hawa vijana wanasema si tunafanya kazi hatupewi bure, ni kusifia wale watu ambao watu wanawalalamikia. Watu wanalalamikia kwamba mmetuumiza, mnatuumiza, lakini bei hawa ambao unasema wanalalamika, inawezekana hiyo ndo kazi, kwa sababu mi nawahakikishia Waafrika wa Tanzania, mi ninachojua wako tayari kufanya kazi ya aina yoyote, kwa sababu hakuna mahadi weka kama Watanzania. Shida ni kwamba mifumo sasa, mtu anapotaka kufanya kazi, mifumo ilivyokaakaa inazuia kazi, hasa mtu anayetaka kufanya kazi imenyoka hivi, umenyoka hivi, umenyoka hivi. Yani kwa mfano sisi wahubiri, umenyoka tu wewe unataka watu, kama unatumia Biblia inasema watu wasivae uchi, wasivae hovyo, watu wasitoe rushwa, watu wasiue, watu wasiteke, watu wasionee watu, wasidhurumu watu. Mhubiri unaweza ukanyoka hivi, utashangaa kabisa, pengine mifumo itahangaika na wewe. Sasa huyu anayelalamika kusema kwamba hili jambo haliko sawa, hiyo ndo kazi, hiyo ndo anatafuta mazingira mazuri ya kufanya kazi. Watu wafanye kazi. Kuna mashimo pengine kwenye mibarabara humu, kuna mashimo ya hapa na pale, anafanya kazi, anakwepa lishimo lile, anagongana na gari, gari linapata ajali. Hiyo ni kazi. Huyu anayelalamika hapa na kusema kwamba mibarabara hii ni mibaya, haikamiliki, utekelezaji wake ni mbaya, huyu hapo ndo anayefanya kazi. Hebu elewa hili neno kulalamika, na hiki unachosema kila awamu, kila awamu mnalalamika, hiyo ni kweli, haikwepeki, lakini lazima ujue awamu gani walilalamika watu wa aina gani, kwa makusudi gani. Kwa sababu awamu fulani wanalalamika wabaya kwa sababu wamebanwa, wanalalamika waliokuwa na wanaishi kwa njia ya kuonea, kudhulumu, kutapeli, kupokea rushwa, kutoa rushwa, wanakuwa wamebanwa. Na wenyewe wanaona wana haki ya kulalamika kwa sababu njia ya wao kuishi ni kudhulumu watu, ni kuonea watu, ni wao wachache kula wengi kuteseka. Hawa lazima walalamike. Lakini pia kuna awamu ambazo watu wanaokuwa wanaamini kwenye haki, mambo kunyoka, wanabanwa. Hawa lazima walalamike. Kwa hiyo kulalamika sio jambo la kusema huyo mtu Akafanya kazi, akafanya hata iliyo haramu, akafanya hata ya ushoga, akafanya hata ya kujiuza. Yaani kuna kazi ni kweli zitakupa kuendesha Rolls Royce, itakupa kuendesha Maybach na chochote unachokijua wewe, lakini kama mjui definition ya uzima wa milele, maisha ya baadaye, ni kwamba vitu kama hivi ulivyo navyo vitakuja kupitiwa mazingira ambayo vilipatikana. Utakuja kuona kuna jamii fulani, kuna kikundi fulani kilikuwa kinaumiza watu, wewe uliita kazi kukisifia, uliita ni kazi kukisifia, kukimbia nyimbo, kucheza, kukisaidia pengine kionekane kinakubaliwa na watu, uliita ni kazi. Kuna maisha baada ya Rolls Royce, kuna maisha baada ya Maybach. Kwenye maisha haya haya, kwenye dunia hii, mwe mnakumbuka vijana, mwe mnakumbuka watu wanaolalamika wasiitwe hawana kazi. Watanzania wa Afrika ni maadiweka, wanafanya kazi hata asizoweza kufanya mtu wa aina yoyote unayemjua wewe, lakini mifumo imekuwa imejipanga vibaya, imejiwekaweka kwa namna ambazo kazi zilizonyooka watu tu kabisa wanataka uuze duka, utatembelewa hapo na TRA, utatembelewa hapo na nini TFDA, jiji, halmashauri, nini, nani hawa, takataka, sio nini, vile vyote vinaizonga na vyote vile haviangalii mzunguko wako, biashara yako, faida yako. Kwa the end of the day, huyu mtu anatakiwa alalamike kwamba hizi namna hapana. Mbona kuna nchi hata hazina tozo zozote hizo, na zina run serikali, zina run mamlaka, mambo yanakwenda sawa sawa. Hao watu kulalamika, hata kazi yoyote unayosema kazi inafanywa kwa mazungumzo. Mazungumzo ya kuona hili jambo sio sawa, mazungumzo ya kuona jambo hili ni sawa. Kwa hiyo mazungumzo ni kazi. Hata wewe unayosema kazi hapo unazungumza, kuna watu, kuna vile unaimbaimba, unasifia sifia wanawake wanaocheza uchi, wanaokuwa na unaitwa Muislamu, na Waislamu ukifa watakuja kuzika, kwa sababu sasa Uislamu na wenyewe kwa sasa hivi ni dini tu, ni kama nayo ya kutafutia mkate, kwa sababu Uislamu sasa hivi yani unakuta kuna vitu anasema Muislamu hatakiwi kuvaa uchi, hatakiwi kucheza mipira, lakini akifa wanaenda kumzika Kiislamu. Si walitakiwa mwe mnawatenga. Hata akifa inajulikana tu kabisa alikiuka misingi na maisha ya dini. Lakini kama tu ni dini fulani ya kutafutia umaarufu, dini za sasa hivi bwana, nyie wananchi nyie. Kwa hiyo naomba uelewe, kuongea mambo yanayoenda vibaya au vizuri ni kazi. Ni kazi. Hata hiki ambacho anasema hao wanaowashauri ujinga. Vijana mwe mnaweka akiba ya maneno. Maisha ni chochote wakati wowote. Hao inawezekana wakati fulani umeuita ujinga na unajua kabisa pengine sio ujinga, lakini kwa sababu furaha imekuzidi, raha imekuzidi ya kazi ambazo mtu mwingine atakwambia hizo kazi unazofanya ni haramu, hizo ni haramu. Unafanya kazi ipi? Ipi ambayo ndo kazi unafanya ipi? Imetokana na nini? Umeimba vinini ambavyo ni maadili, ni kazi halali, ni kazi kabisa. Ni kazi ipi katika kazi unazozifanya? Yaani sasa hivi unaweza ukawa na vitu vinavyoitwa makampuni, si biashara na nini, vimetokana na nini? Umefanya nini itwe kazi? Kazi, definition ya kazi ni vema uelewe, ni ile namna ambayo inakurahisishia wewe na watu wengine, inatengeneza leo nzuri yako wewe na ya watu wengine, sio Inafanya wewe uishi vizuri, wengine walie. Sio unafanya kazi lakini kuna kitu kinaharibika, kuna watu wanaharibika, kuna watoto wanaharibika, unaita kazi. Mimi nimetaka tu nikwambie, wekeni akiba ya maneno. Utakapokuwa umefurahi sana wakati huu ni kama mambo yanakwenda vizuri, vijana wekeni akiba ya maneno. Kuna maisha fulani yatakuja kutokea wakati fulani, utachukia kwa nini wewe ulipata kuishi. Raha ya Rolls Royce, raha ya Maybach, sijui hizo hautaiona kwa tukio moja tu la siku moja tu. Tunza maneno haya wewe na mtu mwingine yoyote, na mtu usiyefahamu. Tunatumia mtu maarufu au mwenye ushawishi fulani kwa sababu makosa yake automatically yanafundisha na mtu mwingine. Ni rahisi wewe pengine umefuatilia mpaka mwisho hapa, lakini ingekuwa tunatoa tu fundisho la kazi ni nini, usingesikiliza. Lakini pengine kwa kutaka kumfuatilia mtu fulani kwa sababu ulizonazo, inawezekana umejifunza pia kazi ni nini. Utaki sawa, natukana sawa, sasa na wewe mpaka usemepo. Tunatafuta kusema popote ambapo itakuwa ni mlango wa watu kukusikiliza na wataelewa jambo pana kuliko hata hicho ambacho kilikuwa kinajadiliwa hapo. Anyway, asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametoka kuhifadhi sifa, na ndiye yule aliaye akiwa ametokea gerezani. Kabla hapo alikuwa analia akiwa anatokea nyikani mara baada ya mwanawe pekee kuuawa. Yeye anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, atakayeteswa maafae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.